Haya ni maajabu mengine ambayo tumeweza kuya experience kutokea kwa rapper Lil Uzi Vert ambaye yeye ameweka pia rekodi yake ya tofauti sana. Sasa Lil Uzi Vert, kama unakumbuka, alikuwa akipromote albamu yake ya Pink Tape ambayo imeshatoka kwa sasa hivi, na kabla ya kutoka watu walikuwa na shauku sana ya kuweza kufahamu albamu hii itakuwa na vitu gani humo ndani, wasanii watakuwa wameshirikishwa wakina nani, lakini pia kama unavyojua Lil Uzi Vert akitoaga kitu pia kinakuwa ni kitu hot sana. Kwa hiyo watu walikuwa wanatamani sana kuweza kuisikiliza for the first time hii album ya Pink Tape. Sasa imagine kupitia mtandao wa Spotify, Lil Uzi Vert baada ya kuiweka hii album ya Pink Tape kwa muda mfupi, baada ya kuachiwa kwake, watu walikuwa wamemiminika kwenda kuistream hii album mpaka kusababisha album hii kwenye Spotify kuweza kustuck. Yani watu walikuwa wakishindwa kuweza kuiplay kwa sababu ya umati mwingi wa watu ulioenda kuitazama ama kuweza kuitaka kuisikiliza hii album ya Pink Tape. Jambo hilo sasa lilisababisha kwamba hii album iweze kusimamishwa kwa muda fulani hivi ili watu waweze kupunguza hilo vibe la kwenda kuisikiliza kwa pamoja. At least waweze kuipa time ili kila mmoja wao aende kusikiliza, kwa sababu walivyokuwa wakienda kwa mkupuo, walikuwa wakifanya pia Spotify kama platform ya kusikilizia muziki kwenye album hii ya Pink Tape iweze kushake kidogo. Sasa hii ni hitilafu ambayo imetokea kwenye mtandao wa Spotify na imefanya pia story iwe kubwa zaidi duniani. Moja kati ya rappers ambao wameachia album na watu wakaenda kwa shauku ya kwenda kuisikiliza, wakaifanya hiyo album iweze kustuck kwenye Spotify. Sasa nakukumbusha tu album ya Pink Tape ilitoka Ijumaa na ina mikwaju 27 humo ndani, na kwa wiki ya kwanza tu iliweza kuuza nakala 220,000 mpaka 240,000, na hii ni wiki yake tu ya kwanza, imagine. Album hii pia ina collaboration nyingi humo ndani ikiwemo collaborations za rappers wakali ambao ni wa kisasa, lakini pia rappers wa zamani. Na album hii pia imeweza kuingia kwenye wiki ya kwanza tu kwenye chart za Billboard Hot 200 mwaka huu wa 2023. Haya ni mabadiliko mengine ya rapper Lil Uzi Vert kwenye muziki wa hip hop na rap nchini Marekani. Niambie kama umesikiliza hii album, nyimbo gani umeipenda zaidi, lakini pia kama wewe ni fan wa Lil Uzi Vert, niambie wewe ni ngoma gani ambayo hata kama ni ya kitambo unaikubali kinoma noma kutoka kwa mshikaji. Mimi naitwa Lee CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, usisahau pia kuturn on notification kwa habari zote za kiburudani, utakuwa wa kwanza kuzipata kutoka kwetu. Thank you for your time, thank you for watching.